Ya, nimekutana na mdau mwingine tena, nadhani atakwenda kujitambulisha kwa majina, anaitwa nani, lakini pia atatueleza alikuwa ana ukaribu gani na Sam Director. Karibu sana.
Asante sana. Naitwa Dr. Pius Nyange, mimi ni producer, ni mwigizaji, na ukaribu ambao nilikuwa nao na ndugu yangu Samsoni, mimi ndo tulianza naye kazi ya sanaa tukiwa Dar es Salaam miaka 2007 2008, na ndo tulishiriki pamoja katika tamthilia za ITV wakati ule na kundi la shirikisho, tukiwepo mimi kama Mr. Nyange, yeye akiwa kama Samsoni, walikuwepo akina Masinde, Grace Mapunda na wasanii wengi tu, akina Mzee Korongo, Hashim Kambi, akiwepo Masanja, huyu Masanja ambaye ni Emmanuel Mgaya. Kwa hiyo tulishiriki katika tamthilia zote za ITV mpaka wakati tulipoondoka katika mkataba ule wa ITV. Kwa hiyo Samsoni namfahamu kwa muda mrefu sana, namuelewa vizuri sana, tumekuwa kama marafiki, kama ndugu, na mpaka kuna picha nyingine nyingi ambazo tulipiga wakati huo tukiwa bado niseme ni wadogo, maana miaka 10 na sasa hivi imepita. Kwa hiyo tulifanya naye, tulishirikiana naye vizuri mpaka hatimaye yeye akaja huku Mwanza. Alipokuja huku Mwanza, mimi wakati nakuja huku Mwanza nilimkuta yeye tayari ana miaka mingi yuko hapa Mwanza. Kwa hiyo tulishirikiana naye vizuri sana akiwa ni production manager wangu na mwigizaji wangu. Kilichoniuma zaidi, ameondoka nikiwa bado namuhitaji sana, kwa maana kwamba kwanza alikuwa kwenye tamthilia yangu, alikuwa anacheza kama main, na kiukweli alijitahidi sana, pamoja na kwamba ilifika kipindi kidogo kutokana na hali ilitaka kumshinda kazi kuifanya, lakini alijitahidi mpaka dakika ya mwisho akiwa ni mwigizaji katika tamthilia yangu, na ilibidi kubadilisha ile story kwa sababu ukweli aliperform vizuri. Bado kuna movie mbili ambazo alikuwa amefanya kwenye kazi zangu. Amefanya movie ya Fikra Zero, na alifanya movie nyingine ambayo inaitwa Jeraha la Mapenzi. Kwa hiyo Samsoni ndivyo nilivyomfahamu, alikuwa mtendaji mzuri kiukweli, alikuwa ni mpole, alikuwa ni mshauri mzuri, na alikuwa ni mtu ambaye mnaweza mkapanga kitu, mkipanga hata kwa muda ule alikuwa Samsoni bado mimi nimelala, anakuja anasema, bosi, nimekuja kuchukua vifaa. Yaani alikuwa ni mwaminifu katika kazi yake na anafanya kazi yake kwa bidii sana.
Sawa sawa.
Ndio.
Okay, sasa unawashauri vipi wasanii ambao wapo lakini kwenye hili game la Bongo Movie wanafanya lakini wanafanya kwa kusuasua? Unajua, naamini Sam alikuwa ni msanii strong sana katika wasanii wa Tanzania kwa ujumla, kwa sababu hata mimi pia kazi zake nimeziona kazi nyingi sana.
Ndio. Ndio. Ndio.
Mimi nakumbuka kipindi nilikuwa bado niko mdogo naangalia maigizo ya Sam ITV. Nakumbuka hata wewe pia nilikuwa nakuona mnaruka pamoja.
Sawa sawa.
Sasa unawashauri vipi wasanii hasa kanda ya Ziwa na Tanzania kwa ujumla ili kuweza kupiga hatua kubwa zaidi na waweze kukumbukwa hata kama leo wakiondoka, kama jinsi Sam tunavyomkumbuka na kumuenzi siku ya leo?
Sawa sawa. Nidhamu, kujituma, seriousness katika kazi. Mimi na Sam tulikuwa tunafanya mazoezi pale Dar es Salaam, tuko Deluxe Bar, na kundi lote ile la shirikisho msanii Afrika ambalo lina watu karibia 80 au 70, kati ya 70 mpaka 80, na wakina Madebe hao ambao unawaona sasa hivi wanafanya kazi zao. Tulikuwa tunafanya mazoezi kuanzia saa 8 kamili mpaka saa 12 jioni. Leo hii wasanii anataka afanye mazoezi saa 11, saa 12 amemaliza, anaondoka anaenda. Siri kubwa ya kufanya vizuri, ya kuperform vizuri ni kufanya mazoezi. Wengi ni wavivu, alafu wanaridhika, alafu mara kidogo anajiona tayari yeye ni star. Naona mimi mpaka leo nimefanya kazi ya sanaa zaidi ya miaka 10 na bado sijioni star, bado sijioni kwamba mimi nimeweza na mimi niko vizuri au pengine mimi ni mkongwe au namna gani.
Kwa hiyo sasa kikubwa zaidi hapo, nidhamu ndo kipimo cha mafanikio kwa jambo lolote lile na kujituma pia.
No, kila siku nataka kujituma, nidhamu na kujituma. Sawa kabisa, sawa kabisa.
Okay, vizuri. Bwana ndugu mtazamaji, nadhani umeweza kujifunza vitu vingi sana kupitia mdau wa filamu Tanzania na kanda ya Ziwa kwa ujumla. Nadhani umezidi kuenjoy mambo mengi sana. Ukiwa na mimi mwenyewe mtangazaji wako Kiura Donald MnyirambaBISHOO. Bwana ametoa, Bwana ametoa. Inna lillahi wa inna lillahi rajiun.